Kwa ukamilifu.
Yaani humwamini si kwa ukamilifu, kwa hiyo humwamini
Correct. Yes.
kabisa. Habari zake hujawahi kuzisikia, sio?
No, nimesikia.
Lakini bado kumwamini, lakini umezisikia habari zake, kilichobaki ni kuamini.
Yeah, correct. Yes. Some, yes.
Asante sana. Biblia unaiamini
100%.
kabisa, eh? Hebu kitabu cha Nyakati wa Pili 20:20. Nyakati ni wa pili, andiko lake la 20:20. Kwanza nione kama kweli. Kabla ufungue Nyakati, hebu tuanze na Qur'ani sura ya pili aya yake ya 285. Kisha hiyo hiyo Nyakati ifungue vizuri tu ikauke, tupite na hiyo. Aha.
285.
Sura ya pili, twende.
Niko hapo mwalimu.
Yaani leo Rama umependeza hapo.
Shukran mwalimu.
Kumbe mwamvuli inatoka day to day.
Umeona
Naona watu wanaugombania. Na leo nimepanga bajeti yangu kwamba pale nyuma kwa Boni kiti kije hapa.
hatari sana.
Boni, nakuomba uje tusaidie. Boni ni rafiki yangu sana. Naomba uje saidi hii na kiti chako. Kuna vile leo napanga muhadhara. Boni, simama kidogo. Kaka mwenye kofia ya mabati. Wewe simama tu kidogo. Ehe. Simama juu kidogo. Hebu njoo na kiti chako. Leo nataka kuwaweka walimu katika viti vya VIP. Njoo tu na kiti chako. Wala usifikirie sana. Njoo na kiti chako. Usikie? Basi wacha nikichukue. Mtu mmoja alete kile kiti. Walimu wangu wote nataka wakae hapa. Leo anauliza swali ni mmoja mmoja. Bado hapo sijaridhika. Nataka tuviweke saidi hii hapa hivi. Walimu wetu wa Kikristo waje saidi hii. Ehe, soma aya ya Qur'ani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Inasema mwalimu, mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake,
Ehe. Ndio. Ikija swala la imani la kuamini, kwanza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndio wa kwanza. Yeye ameamini yale yaliyoteremshiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, nayo si mengine bali ni kitabu chetu kitukufu cha Qur'an. Mtume anachukua dhamana kwanza, yeye ndio ameamini mwanzo. Ehe.
na Waislamu
Kisha tunafuata wakina sisi na sisi Waislamu.
pia wameamini hayo.
Ehe. Na pia Waislamu wote tumeamini kwamba kuna maneno yaliyotoka kwa Allah Tabaraka wa Taala, nayo si mengine bali ni kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani. Endelea.
Wote wote wamemwamini Mwenyezi Mungu
Waislamu wote ndio tuko na imani kubwa Waislamu juu ya Allah Tabaraka wa Taala. Endelea.
na malaika wake
Haitoshi Mwenyezi Mungu kumwamini, haitoshi. Tunaamini kwamba Mungu ama Allah Tabaraka wa Taala ako na jeshi lake la malaika. Hatujawaona kwa macho, lakini tunaamini kwa sababu yamesema na Allah Tabaraka wa Taala kwamba Mwenyezi Mungu ana jeshi lake la malaika. Tunaamini hayo. Endelea.
na vitabu vyake
Kisha haijatosha hivyo, tunaamini kwamba katika ardhi Mwenyezi Mungu kateremsha vitabu vinne: Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani. Hayo tunaamini kwa sababu yamesemwa na Mwenyezi Mungu. Endelea.
na mitume yake.
Kisha inapofika suala la kuamini mitume, sisi hatuna shaka mitume wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu tunawaamini sisi Waislamu. Manabii na mitume wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu sisi tunawaamini. Endelea.
Nao Waislamu na mitume wao husema
Nao Waislamu na sisi Waislamu pamoja na mtume wetu tuna maneno tunasema. Subiri, haya maneno tunayasema mchana, tutayasema usiku, kukiwa na giza tutasema, kukiwa na nuru tutasema, mkikasirika tutawaambia, mkifura pia tutasema. Nini tutasema? Sema. Aha.
hatutofautishi baina ya yoyote katika mitume yake.
Sisi hatuna tabia ya kuwabagua mitume wa Mwenyezi Mungu. Hatuna tabia kwamba huyu tunamkubali na huyu tunamkataa. Hiyo sio akida yetu. Manabii wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu tunawaamini. Endelea.
Wote wote tunawaamini na usema
Ndio. Ehe. Na sisi tutasema tena mara ya pili, tumesikia.
tumesikia na tumetii.
Sio ndio akida yetu. 20:20 Nyakati, tupime kibiriti kimejaa manusu. Twende sasa. Si 20:20.
Nyakati wa pili 20:20, mwalimu niko hapo.
Tupime kibiriti, walimu wengi, kisha nishuke.
Inasema wakaamka asubuhi na mapema,
Ndio. Kuna watu walirauka asubuhi na mapema,
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
wakatoka nje wakalielekea jangwa linaitwa Tekoa. Ndio.
Nao walipokuwa wakitoka,
Walipokuwa wakitoka jamaa zetu hawa,
Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda
mkubwa wao akasimama akawaambia watu wake, pasikieni enyi Yuda.
nanyi wenyeji wa Yerusalemu,
Sio Yuda peke yake, hata wenyeji wa Yerusalemu.
mwaminini Bwana Mungu wenu.
Hebu mpe kaka, unamwamini Mwenyezi Mungu?
100%.
Huna shaka na Mungu?
Yep.
Asante. Twende kipengele chenye utata. Mpe tena. Soma.
Inaendelea ikisema mwalimu,
Ndio.
mwaminini Bwana Mungu wenu,
Tumeweka mikataba na jamaa yangu, mimi namwamini Mwenyezi Mungu na yeye anasema hana shaka juu ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
ndivyo mtakavyodhibitika.
Ili tuthibitike tuwe na imani kubwa juu ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Ndio. Mpe sasa. Tunataka kufanikiwa, wewe na mimi na wanaotusikiliza.
Yes.
Ili tufanikiwe itabidi tuwaamini wakina nani?
Manabii wa Mungu.
Kwa hiyo tukiwaamini manabii wa Mwenyezi Mungu tutafanyeje?
Tafanikiwa?
Asante.
Yes.
Unamwamini Nabii Muhammad?
Hayuko kwa Biblia.
Inna lillahi. Hayuko kwa, unataka nabii awepo kwa Biblia ndio muamini,
Biblia. Manabii wote wenye wako kwa Biblia na waamini.
lakini Muhammad hayuko kwa Biblia, umfanyeje?
Hayuko. Kwa hivyo siwezi muamini.
Haitoshi hiyo.
Correct.
Hebu lete swali la leo, lete swali.
Oh. Swali.
Ndio.
The construct. Azizi.
Yaani uko na swali la kutuuliza leo ama si tukuulize?
Oh. Maybe nyinyi mniulize.
Ishaka Shesaka, kijana anaomba muulize swali, lakini pia siku zote nasema usichukue container ya 40 feet ukaweka kwa mkokoo, tafadhali utavunja mkokoo. Kijana anaomba tu muulize swali kwa starehe yake mwenyewe. Piga swali, muulize kijana, ako na kitu anataka kufahamu kutoka kwako.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alwahidul ahad alfaradu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mpe kijana wangu Mike, mambo vipi?
Fiti.
Kwa salama eh?
Nashukuru.
Wanakuita nani?
Evans.
Evans.
Yeah.
Evans, karibu sana.
Evans, Evans, Evans. Whatever works.
Bila shaka ni Mkristo.
Yeah, correct.
Asante.
Yes.
Wasema tukuulize swali. Asante. Bosi, maswali yako yamekuwa ni mengi ukijibiwa, sasa leo wataka wewe uulizwe.
Correct.
Asante.
Yes. More, more, more.
Swali yangu nyepesi tu. Kwa nini hautaki kuwa Muislamu? Maswali yako umeulizwa umejibiwa. Kwa nini hautaki kuwa Muislamu? Yangu ni very simple.
Yeah. It's not sufficient. Uislamu si
Haujaridhika. Kitu gani ambacho katika Uislamu hujaridhika nacho ili uwe Muislamu?
kwa sababu
Nini ambaye inakuzuia? Unasema kama sio hii na hii ningesilimu. Nini inakuzuia kuwa Muislamu?
Romans 10:9.
Warumi linakuzuia.
Warumi 10:9. Soma tu.
Haya. Swali yangu nyepesi. Kwa nini hautaki kuwa Muislamu? Umesema tukuulize swali. Swali nyepesi sana. Na
Haya, Warumi 10:9.
haya.
Warumi 10:9 anasema hivi.
Inasemaje?
10:9.
Aha.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Ndio. Aha. Ndio. Hey. Naam. Mpe mic. Aha.
Hii ndio sababu,
So, hiyo ni main reason. Ni sababu kuu.
main reason. Kwanza ya kwanza, ukimkiri Yesu ni Bwana.
Yes. Na muamini kwa moyo wako.
Ya pili, uamini kwa moyo wako kwamba
Yes. Mungu alimfufua kwa ajili ya dhambi zako.
alimfufua, utafanyaje?
Utaokolewa.
Kwa hivyo hii ndio main reason ya kufanya wewe usiwe nani?
Islam.
Ya kwanza ambaye ni A, ukimkiri Yesu ni Bwana. Waislamu wote hatuna shida, Yesu ni Bwana, anaitwa Sayyidina. Hebu kusikia Qur'an sura ya 3 aya yake ni ya 39.
Sura ya 3
Yesu ni Bwana, tunakubali 100 kwa 100. Hakuna Muislamu anayesema Yesu ni bibi. Yesu ni Bwana. Kwa Kiarabu anaitwa Sayyidina Isa, ama sivyo Waislamu?
anaitwa Said, ni Bwana 3
Twende 39.
39 inasema, anasema Allah ndani ya Qur'ani, mara malaika wakamlingania hali amesimama akisali chumbani, kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Naam. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Twende. Kwamba Mwenyezi Mungu anakupa wewe Mariam habari nzuri
za kumzaa mtoto.
ya kumzaa mtoto.
39 mte Yahya atakuwa mwenye kusadikisha,
Aha. Atakaye mwenye kumsadikisha.
yani Yahya atakuwa mwenye kumsadikisha mtume atakayezaliwa kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu, naye ni Nabii Isa, na atakuwa Bwana kabisa.
Aha. Kwa twende ni nani? Twende. Mpe maiki. Qur'an inasema Yesu akizaliwa atakuwa ni nani?
Bwana.
Kwanza hiyo hatuna shida nayo.
All right.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Hata mimi ni Bwana, wewe ni Bwana.
Nazi ni Lord. Si Bwana ya husband. You have to be very careful. Yes, sir.
Yesu ni Bwana eh? Haina shida, ishasema.
Jesus is Lord.
Ya pili, ukimkiri Mungu alimfufua katika, utafanyaje?
Wafu. Utaokolewa.
Asante. Kwa hivyo wewe imani yako kwamba Yesu alifanyaje?
Alikufa kwa dhambi zangu, akafufuliwa.
Aha. Kwanza niweke sawa. Kuna watu wanaamini Yesu ndio Mungu.
All right.
Na mimi naona aibu leo Mkristo amekuja kuchukua mic unasema Mungu wa watu amekufa.
All right.
Sijui unajisikia namna gani ungekuwa na imani kama hii.
Hey, bado Yesu ni Mungu naamini pia. Yeah, the same. Hiyo ni second reason mbona sitaki kuwa Muislamu.
Pole pole, Yesu ni nani?
Mungu.
Yesu ni Mungu.
Yes.
Na Mungu alimfufua katika.
Wafu.
Kwa hivyo Mungu ni wangapi?
Wawili. Mungu ni mmoja, tatu kwa mmoja.
Wewe.
No,
Angalia, mathematics nipeleke pole pole.
yeah, usiniongelele.
Angalia kidogo, sikuwa mzuri kwa hesabu, kwa hivyo nipeleke pole pole.
We are together in that.
Mungu alimfufua katika, asante.
Yes. Wafu.
Na Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu.
Kwa hivyo Mungu akafufuliwa kutoka kwa
Wafu.
nani? Alimfufua?
Mungu Baba.
Asante. Kwa hivyo ni wangapi?
Wawili.
Unaamini Mungu ni wawili?
Naamini I believe in three in one God.
3 in A.
See, not two. Three in one God.
Umeongeza wangapi?
Yeah, watatu. Mimi ni Trinitarian.
Asante. Kati ya mimi na wewe na Yesu, nani wa kuaminiwa zaidi?
Yes. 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 Yes.
Wewe unaamini Yesu?
100%.
Maneno yako nakubali 100 kwa 100?
100. Yes. 150%.
Ampe. Hata nikuangalie kama wewe ni mfuasi wa Yesu ama umemdandia. Mwalimu, twende polepole.
Naam, naam.
17:3 Yohana.
Yohana 17:3, Yohana, Injili ya Yohana
Taratibu tu nikuangalie wewe umemdandia Yesu ama kweli unamwamini Yesu. Twende.
17:3, na uzima wa milele ndio huu,
Aha. Mpe maiki. Maneno ya nani hayo?
Yes.
Asante, twende.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli,
Aha. Mpe maiki. Mungu wa katika lugha ya Kiswahili ukisikia pekee maana yake nini?
Wa pekee. Only. Yes.
Only anayetuambia Mungu ni wa pekee ni nani?
Only God. Yes.
Kwa hivyo mimi na wewe inafaa tuamini Mungu ni ngapi?
Moja.
Kulingana na kauli ya nani?
Yes.
Maliza andiko.
wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Aha. Asante. Ndiyo. Mpe. Nani katumwa?
Yes.
Katumwa na nani?
Mungu Baba.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anafanya kazi ya nani?
Ya Mungu Baba.
Eh?
God the Father.
Yesu alikuwa anafanya kazi ya nani?
Ya Mungu
Aliyetumwa na aliyetumana. Nani boss?
aliyetuma
Aliyetumwa ni nani?
Yesu.
Kamtuma nani?
Kutumwa ama kutuma?
Kamtuma nani?
Mungu.
Eh?
Hey bro, ongea English kaa swali.
Rudia tena andiko polepole. Rudia andiko, mimi sijui English, sijui Kiingereza. Mpa mic.
Mungu amemtuma Yesu.
Ehe, aliyetumwa na aliyetumana.
Yeah,
Nani boss?
mwenye kutuma.
Asante. Aliyetumwa ni nani?
Aliyetumwa ni Yesu.
Aliyetuma Mungu.
Mungu. Yes.
Kamtuma nani?
Yes.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anafanya kazi ya nani?
Mungu.
Kwa sababu yeye si nani? Eh?
Baptism.
Sio mimi.
So enda John 17:5.
Sio mimi. Pole pole.
No, John 17:5.
Pole pole. Kabla 17:5.
No.
Tumalize kwanza hii andiko. Kote tumalize.
Najibu na andiko.
Tumalize pole pole.
Kama si andiko,
Utajibu, mimi nakubali, utatoa andiko.
sasa I cannot answer what you don't want me to answer.
Tumalize kwanza hii. Tukubali kama hii kwanza.
All right.
Tukishamaliza ndio kwa yako. Sawa?
Now,
Asante. Yesu katumwa na nani?
na Mungu
Asante. Na Mungu ni ngapi?
moja
Unaamini hiyo?
100%.
Kwamba Yesu katumwa na nani?
Na Mungu
Kwa hivyo kuanzia leo imani yako unafaa kujua Mungu ni ngapi?
moja moja.
Ngapi? Asante. Kuna mahali popote Yesu alisema Mungu ni watatu katika Biblia?
Enda John 7, John 17:5.
Aya, mpe mic.
John 17 verse 5.
Na mimi nimetoa 17 verse 3. Aha.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kwako.
Now. Aha. Ndio. Aha. Now. Asante. Aha. Asante. Mpe mic.
Haya, kulingana na hiyo verse, Yesu anasema Baba mfanyie nini?
Now.
Kulingana na hiyo verse ni haya ama kulingana na hiyo verse Yesu anasema Baba mfanyie nini?
Ndio. Amfanyia nini?
Amtukuze kwa utukufu ambao walikuwa nao tangu.
Aha.
Soma John 17. Naweza kuisoma?
Naweza kusoma.
Asante. John 17:5. Hii ni version zini version. Inasema, na sasa, hii ni maombi ya Yesu, na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe.
Asante. Now. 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 Now.
Nao Yesu anasema Baba amtukuze yeye pamoja naye.
Ndio. Asante.
Yaani Yesu, Baba amtukuze Yesu pamoja na Baba Mungu kwa utukufu
Ndio. Twende. Aha. Aha.
ule niliokuwa nao.
Ndio. Now.
Nao Yesu alikuwa na utukufu pamoja nawe.
Aha. Ndio.
Yesu alikuwa na utukufu na Baba pamoja naye
Aha. Ndio.
kabla ya ulimwengu kuwako, before the world began.
Now. Aha.
Sasa so in short, vile hii ni kulingana na maeleo yangu hapa.
Ndio. Aha.
Yesu anasema, hii ni maombi, anaambia Mungu Baba ya kwamba ile utukufu ambao walikuwa nao.
Now. Wewe si walikuwa nao.
Yeah, ni haya, tusome tena.
Rudia Kiswahili vizuri. Hiyo ndio tumeisoma sana.
Na sasa
Aha.
Baba unitukuze mimi pamoja nawe.
Ndio. Unitukuze mimi. Asante.
Now glorify me and you. Inasema hivyo,
Twende kwa utukufu ule.
kwa utukufu ule now niliokuwa nao.
Aha. Aha.
Nao Yesu alikuwa na nini?
Na utukufu
Pamoja na nani?
nawe Mungu ndio
Nawe hapa ni nani? Correct. Kabla ya ulimwengu kufanya nini?
kuweko.
Hiyo inamaanisha Yesu alikuwa na Mungu
Kabla
kabla ya ulimwengu kufanya nini?
kuweko.
Kuwekwa. Na kwa huo wakati walikuwa nao, walikuwa pamoja, walikuwa wanashare na utukufu ama
Hata mimi na wewe kabla ulimwengu tulikuwapo.
imeandikwa wapi?
Mpe huyo. Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Allah.
Yaani kabla mimi na wewe hii dunia haijaumbwa, mimi na wewe tupo. Zaburi hiyo 91 haraka haraka.
Zaburi 91.
Moja. Yaani Yesu kuwapo kabla dunia si matatizo. La, hata Qur'an inathibitisha sisi tulikuwako kabla ya kuumbwa hii dunia. Tulikuwako moja moja hapa. Soma andiko.
91 Zaburi inasema hivi: Ewe Bwana,
Inasemaje? Sikia Bwana maana yake ni Mungu in capital letter. Twende.
wewe Bwana, wewe Bwana umekuwa makao yetu
Ehe. Ndio. Wewe Mungu umekuwa makao yetu
kizazi baada ya kizazi,
generation after generation.
kabla haijazaliwa mlima,
Kabla milima kuwepo sisi tulikuwepo,
wala hujaiumba dunia,
wala haujaiumba dunia.
na tangu milele na hata milele.
Ehe. Mpe maiki.
Hiyo ni uongo. Wewe una misquote Biblia.
Rudia andiko tena.
Acha nisome.
Andiko iko wazi. Wewe soma mwenyewe.
Acha nisome. All right, later. Ni
Soma mwenyewe. Soma mwenyewe.
94.
Ehe.
Anasema wewe Bwana umekuwa makao yetu.
Ehe. Mhm.
Inamaanisha kukuwa makao yetu inamaanisha nini? You've been the one we depend on.
Wewe.
Makao ni nini?
Makao maana yake makao ni sehemu binadamu anakaa kabla kwenda mahali fulani.
Hapana, hapana, hapana.
Wewe hebu sikia.
Hapana. Tutumie Hebrew.
Kiswahili ngoja kidogo tu. Makao yako ni wapi hapa Kenya?
Makao ama makazi. Kuna tofauti ya makao na makazi.
Makao yako. Nini maana ya makao na makazi?
Makazi ni penye nakaa.
Na makao?
Makao ni chenye nategemea.
Wewe Kiswahili gani hiki wewe?
Yesu anasema hana makao. Yesu anasema hana makao.
Yesu anasema hana, alia, subiri kidogo. Yesu anasema ndege, subiri, Yesu anasema ndege wa angani wana sehemu ya kulala, lakini mwana wa Adamu hana makao.
Yes. All right. All right.
Maana yake hana sehemu ya kutegemea, maana yake hana mahali ya kulala.
All right. Correct, ana sehemu ya kutegemea. So umesema now.
Haya, rudia andiko sasa. Rudia andiko sasa. Kiswahili kiko hapo wewe.
Maana ana sehemu ya kutegemea. Mwenyewe umesema.
Mpe maana mahali ya kulala.
Haya, lakini sawa.
Mwalimu, soma andiko tena.
Wewe
Kiswahili kiko wazi.
Bwana umekuwa makao yetu.
Umekuwa nani hao?
Makao yetu.
Nani hao?
Nani ameandika Zaburi?
Subiri kidogo. Hawa ni kina nani wamekuwa makao kwa Mungu?
David. Binadamu. Haya.
Continue.
Binadamu wa Israeli.
Mungu, ngoja, wewe Mungu umekuwa makao yetu. Ina maana binadamu tumekuwa kwa makao ya Mungu. Continue.
All right. Kizazi baada ya kizazi.
Nini maana kizazi baada ya kizazi?
Generation after generation.
Continue.
Kabla haijazaliwa milima.
Ina maana kabla nini?
Haijazaliwa anything. Before creation, in short.
Binadamu wako?
Hakukuwa. Kabla haijazaliwa milima.
Binadamu yuko kwa?
No, Mungu ni makao ya binadamu. No, si binadamu kuwa makao.
Ina maana huyu binadamu alikuwa kwa nani?
Chile, acha tufanye hivi.
Subiri, huyu binadamu alikuwa kwa nani?
Unaweza kuni can I make a request? Naweza kufanya ombi?
Wataka kurekebisha maandiko?
Hapana, hapana, sirekebishi.
Haya.
We read it in English.
Kiswahili ni kibaya?
Kiswahili unapoteza watu kwa Kiswahili.
Kwa hivyo walioandika Biblia wamepoteza watu.
Zi. Maana because kuna kitu inaitwa synonym.
Ngo subiri kidogo. Hebu kidogo, in East Africa we are using Kiswahili. Na sidhani walioandika Biblia Kiswahili lengo lao ni kupoteza watu. Sidhani kama hiyo. Hebu Waislamu wangapi tuko hapa? Waislamu. Tuweke chini. Wakristo wangapi wako hapa? Wakristo. Wakristo wangapi? Nataka kujua, je, Biblia Kiswahili ikiandikwa kwa lugha ya Kiswahili inapoteza watu? Wakristo wangapi wako hapa? Wakristo wangapi? Wakristo, kama Mkristo nyosha mkono hivi. Usiogope jamani. One, wa pili. Kwa sababu Wakristo wengi ikifika in Kiswahili language wanasema hapana, hii ni mbaya. Sasa nataka kujua lengo la Waswahili kuandika in Kiswahili, lengo lao ni nini? Ako mwingine yuko wapi? Mzee, habari yako? Uko, hebu njoo usalimie. Hapa ni kusaidiana. Wakristo wengi ukishampeleka kwa kona tu anakuambianga hapana, tuame in this language twende kwa language nyingine. Wakati yeye ni Mswahili Mwafrika. Hapa hakuna mzungu. Njoo mzee wangu.
Hal kursi naam.
Hapa hakuna mzungu hapa. Mambo vipi?
Wa hal kursi, hal kursi.
Hali yako? Haiko nani?
David Ochieng.
Ochieng, nango.
Amba.
Edinade.
Namba.
Mera doji silamu bwana.
Amba.
Esile mabera nye kabisa bwana. Njoo kidogo. Mpatie kiti mzee wangu hapa apumzike, asisimame sana.
Hal kursi, hal kursi naam.
Asisimame sana. Sio mzuri wazee kusimama. Kaa hapa, msalimie na kijana, amsalimie pia huyu. Mpatie, mwekee hapa, mwekee kiti hapa. Nataka kujua Waswahili wakiandika Biblia kwa lugha, lengo lao nini? Kupoteza watu au kuongoza watu? Haya, kuna kakangu hapo nyuma. Vipi hali? Mwekeni kiti pande hii. Mwekeni kiti kingine huko.
Kiti moja, kiti moja.
Kiti kingine hapo.
Kwa nini Wakristo ukiwasukuma tu kwenye hoja anakwambia hapana, hii lugha sio nzuri, tuhame kwa hii. Kwa nini wakimbia Biblia ya Kiswahili wakati hapa hakuna mzungu? Haya, hapa sit brother, ingia kijana, ingia. Uko sawa hapo? Haya, mwingize wa boda, ingia ndani, ingia, ingia ndani, ingia ndani, tusalimiane, tusalimiane, ingia hapo.
Usitoke, kaa chini.
Anajua hii ni kadi mbaya, akijaribu kuingia hapo anamalizwa. Haya, mpe mzee wangu hapo.
Haya mzee, karibu.
Habari yako?
Na mzuri.
Wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
Mimi ni Mkristo. Redeemed Gospel.
Asante. Biblia ya Kiswahili kuna makosa gani?
Hakuna makosa hiyo, bado Biblia ya Mungu.
Iko sawa?
Iko sawa.
Lengo la kuandikwa Kiswahili ni nini?
Watu waelewe
Sasa naomba mimi na wewe, wewe mzee wangu, naomba tu uwe katikati yangu mimi na huyu kijana, sawa eh? Mahali ambaye nakosea uniambie mwalimu nakosea, na mahali ambaye nakosea yeye umwambie nakosea yeye. Naomba isome andiko 91 Zaburi. Wewe mzee wangu kuwa jaji, wewe ni mtu mzima na kuheshimu.
Acha kwenda sokoni bwana. Wewe Bwana umekuwa makao yetu
Aha. Ndiyo. Tia tafsiri yangu ina maana wewe Mungu umekuwa makao yetu. Aha.
kizazi baada ya kizazi,
Kizazi baada ya kizazi, kabla.
kabla haijazaliwa milima wala haujaumbwa dunia, haijaumbwa dunia.
Aha. Tulia. Kwa tafsiri yangu, sisi binadamu tulikuwa kwa Mungu kabla Mungu aumbe dunia na aumbe milima, tulikuwapo. Hiyo ndio tafsiri yangu. Naomba umpatie mzee. Kama nimekosea sema nimekosea, yote ni kwa kijana. Patie mzee. Chien. Andiko imesema wazi, sisi tulikuwa kwa Mungu kabla Mungu kuumba nini?
dunia.
Hapo nimekosea wapi?
Hakuna
Sijakusikia. Ako Facebook ama Instagram? Tuwe pamoja. Mwambie watoto utarudi, utaenda nyumbani mapema tu. Sio na wasiwasi. Bible imesema sisi binadamu tulikuwa kwa Mungu kabla Mungu kuumba nini?
dunia.
Unaamini hiyo?
Naamini na tulikuwa kwa umejua kusema tulikuwa kirohoni, sio kwa mwili. Tulikuwa
Kwa Mungu tulikuwa kiroho kabla kuja wapi?
dunia.
Asante. Mpatie mic. Do you believe that?
Yeah, that is true.
Aha, mpe mic sasa. Mpe mic. 17:5 kitabu cha Yohana aliyetoa yeye sasa.
Ushaelewa sasa, usiruke.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Sasa alikuwa nakimbia huku nakimbia huku wapi? Tulikuwa kwa Mungu kabla huku. Yesu asema alikuwa, lakini hakuwa kimwili. Hapa Yesu duniani amekuja kimwili na mimi kimwili. Lakini kabla kuja hapa tulikuwepo. Je, mimi ni Mungu? Soma andiko.
Yohana 17 mstari wa 5 inasema hivi 5, na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kwako.
Now. Nasemaje? Ndiyo. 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 Kabla. Asante. Patie mic. Kwa hivyo kabla ya Yesu kuja hapa duniani alikuwa kwa nani?
Yes. Alikuwa na Mungu.
Swali, alikuwa kimwili au alikuwa kiroho?
No. Inasema alikuwa na Mungu.
Swali, alikuwa kiroho au alikuwa kimwili?
Hakukuwa kwa Mungu. Alikuwa kiroho.
Tosha mic, patie mic. Kwa hivyo mimi na Yesu na wewe tulikuwa kwa Mungu kiroho. Hapa duniani tumekuja kimwili. Ndio Yesu alipokuja hapa akazaliwa na mwanamke anaitwa Mariam, akawa ni binadamu kama mimi na wewe.
Haya. Uja exegesis the whole thing. Inasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Yaani anasema, Kiswahili mbona inakuwa ngumu? Anasema
Nimezaliwa Amerika ingekuwa raha.
Share. They share.
Ama sivyo? Hapa anapata shida Afrika. Ningezaliwa Afrika, ningezaliwa Amerika, Indonesia, wapi huko uongee hiyo lugha hizo.
Mapenzi ya Mungu nizaliwe huko.
Sasa kama ni mapenzi ya Mungu ongea lugha yetu.
Mimi ni Mjaluo.
Bwana Wajaluo ndio wako wazungu.
Mimi si Mswahili.
United States of Kisumu.
Sasa so
Hebu sikia, mimi sio Mswahili.
yeah, Uswahili ni kabila pia.
Wewe ni mzungu?
Mimi ni Mjaluo.
Wewe ni mzungu?
Mimi Mwafrika.
Au umesema wewe sio Mswahili?
Yeah.
Wewe ni mzungu?
Mimi si mzungu.
Wewe ni nani?
Mimi Mjaluo.
East Africa tumia lugha gani?
I'm a black person.
East Africa ni Kiswahili.
East Africa. Uganda si Kiswahili. Uganda si Kiswahili. Rwanda si Kiswahili.
Asante. Sasa angalia utukufu ambao unazungumziwa hapa ni utukufu wa unabii, kwa maana utukufu Yesu alipatiwa kama nabii, alifanya miujiza, akafufua watu, vitu ambazo ordinary man hawezi kafanya, mtu wa kawaida hawezi kafanya.
Lakini okay, ni Sasa nakuuliza, Yesu anasema alishare utukufu na Mungu.
Naam. Hiyo kushare utukufu haipo.
Sasa ndio hiyo hapo.
Hiyo haipo.
Ndio anasema na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe.
Hiyo kushare haipo. Unitukuse.
Nilikuwa na utukufu pamoja nawe.
Maanake si utukufu wa Yesu na wa Mungu is not the same.
I was Mbona anasema si ni the same kulingana na Biblia. Anasema tulia tulia.
Wewe, angalia.
Na sasa najua Kiswahili sasa.
Kiswahili angalia, hiyo andiko tumeisoma, angalia. Tumeisoma miaka mingi.
Anasema hivi, na sasa Baba,
Hebu subiri kidogo. Mama wasemaje? Hebu njoo usalimie mama. Njoo, patie nafasi hapo mama. Mama atusaidie. Mama ingia ndani. Njoo tu mama, usiogope. Mama yetu njoo. Mwekee kiti mama pale. Huyu kijana wetu, huyu kijana mama aelewi. Pengine tutanisaidia mama, tumsaidie. Naombeni kiti hapo tumsaidie. Huyu kijana tumsaidie. Asiende motoni.
na wewe ndio utaenda motoni.
Utachomwa sana ukienda na imani ya kwamba Mungu ni watatu.
Si Mungu ni watatu. Mungu ni mmoja, lakini kuna utatu.
Hiyo utatu unaongeza wewe. Naomba umpe kiti hapo na msomaji akae. Taratibu tu. Hebu mpe mama. Mama, habari yako?
Nzuri sana.
Wanakuita nani kwa bahati nzuri?
Basi yangu
Jina yako?
jina yangu naitwa Mariam Awuor.
Mariam Awuor. Asante. Leo niko na watu wa dala wengi. Hata kijana wewe ni wa nyumbani, ule mzee Ochieng ni wa nyumbani, Awuor ni wa nyumbani. We, asante. Hapa ni baba amebaki. Hapa ni baba tu hayupo. Na Kalonzo ameanza. Mariam, uko na jina nzuri sana ya Kiislamu. Ungekuwa Muislamu tupatie buibui story tumalize na mtandio uko naye kwa kufunika kichwa. Kuwa Muislamu neno mbili peke yake. Kuamini Mungu ni moja, Muhammad ni mtume, Yesu ni mtume wa Mungu, Musa ni mtume, unakuwa Muislamu. Waislamu nakupatia buibui, unajifunika vizuri. Hiyo jina Mariam unabaki naye jina nzuri sana, mamake Yesu. Kwa nini usiwe Muislamu Mariam? Yaani hakuna tunabadilisha, ni nguo tu unaongeza tu buibui.
Napenda kuwa Muislamu.
Unapenda kuwa Muislamu? Na kuwa Muislamu si rahisi tu. Ni kusema Mungu ni moja. Nyasaye achiel kende, basi unakuwa Muislamu.
Mungu ni moja, lakini neno ni moja.
Neno ni moja tu.
Sielewi Kiarabu.
Hauelewi Kiarabu. Hata mimi unaponiona hapa, nilikuwa Mkristo, nikalelewa katika Ukristo, nikakuwa katika Ukristo, nikasoma katika Ukristo, nikahudumia katika Ukristo. Ndani ya New Apostolic Church nilikuwa mwimbaji mzuri sana wa kwaya. Mondo mukamuwa unzinewe komano, haleluya. Akwatie nguwa sia Yesu na boa. Yesu. Sauti bado iko ya kanisani, lakini nilitoka huko. Siku najua Kiarabu. Lakini baada ya kufundishwa polepole, nilikuwa nimekaa hapo hapo. Hapo mahali umekaa. Nikafundishwa polepole, nikaona ukweli, nikaingia. Walipoingia tu kanishika mkono akaniambia kaa hapa, soma. Nikasoma we, nikaelewa dini yangu. Sasa nimekuja kuwasaidia na nyinyi ambao nimewacha kule, niwalete huku. Kwa hivyo hata ulipozaliwa haukujua kuongea Kiswahili, Kizungu haukujua.
Lakini baada ya kulewa pole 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 pole, ukapelekwa shule, ukafahamu Kiingereza, ukafahamu Kiswahili, mpaka sasa unazungumza lugha kama ya kwako, lakini haukuwa unaelewa. Kwa hivyo pia Kiarabu utajua na dini yako utajua, na Waislamu ni kazi yao wakufunze, it's a must. Na wakikataa kufunza na wamesilimu wanapata dhambi, na mbele ya Mungu ataulizwa, mbona huyu alisilimu na hamkumfunza dini? Hiyo jukumu lao hiyo, si kazi yako. Wewe ukisilimu tu, kazi yako ni wakuoneshe, kaa hapa, soma hapa, mwalimu wako, ama sivyo Uislamu, mwalimu wako ndio huyu. Wasipofanya hivyo Waislamu wanapata dhambi na majukumu ni juu yao. Kwa hivyo kuwa Muislamu ni free, hakuna kulipa fee 500 nini, hakuna, bure kabisa, hakuna kujiandikisha chochote. Unakuwa Muislamu. Na kuwa Muislamu upelekwe msikitini. Unajua kule Ukambani ukiwa Muislamu unaambiwa unapelekwa msikitini, alafu kuna mtu anaimbanga saa 11 watu waende kazini. Amewekewa mayai pale na crate, mayai. Ukiwa kwa Muislamu unapelekwa msikitini, ule mtu anaimba na mayai na kupeleka pale, unaambiwa usujudu namna hii, alafu anachukua mayai na kupiga naye. Akipiga mayai 7 ikipasuka, wewe unakuwa Muislamu. Akirusha kihata bado wewe kuna nuksi mpaka 7 ikupige vizuri. Inna lillahi. Hizi ni propaganda, watu wajaribu kuuchafua Uislamu. Kuwa Muislamu ni kuamini tu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na Muhammad ni mtume wa Mungu, unakuwa Muislamu. Na Yesu ni mtume wa Mungu, unakuwa Muislamu. Unasemaje Mariam? Uko tayari?
Sasa nikiwa Muislamu wa leo, tayari umetoa kufunga.
Yaani sasa tumefikia hapo, angalia. Sasa hivi tushafunga siku 15, sawa eh? Na wewe ukianzia kesho tumalize na wewe, kwa Mungu utahesabiwa umefunga Ramadhani yote, ama sivyo Uislamu? Kwa maana kule nyuma ulikuwa hujui namna ya kufunga, ulikuwa hujui njia zake, lakini madamu umejua saa hii, ukifunga 15 iliyobakia utahesabiwa kwa Mungu umefunga yote. Si tumefunga kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini mahali utaanzia Mungu anakujazia yote, kwa sababu ulikuwa haujui ndio umejoin. Ni kama vile madhambi uliyoifanya. Madhambi uliyofanya zamani, ukisilimu Mungu anakufutia yote, unakuwa kiumbe kipya. Kwa hivyo hiyo sio shida. Na ukifunga pengine hujazoea, unaweza kuamua ni kufunga. Ukafunga, ikifika saa 8 ukisikia njaa kidogo, unachukua kikombe glasi moja ya maji unapiga. Kesho kutwa hivyo unaenda, inafika saa 11 na unapiga glasi mbili na chai na chapati. Kesho kutwa hivyo hivyo mpaka inaenda inazoea, unakuja unaacha kabisa. Kwa maana kufunga moja kwa moja hivi nasikia kiu, si mchezo. Mara ya kwanza nilifunga njaa hiyo, nikaenda kutawadha msikitini. Nikaangalia Uislamu na kiu. Pia nikapiga tapa. Fanya mchezo wewe. Najua Uislamu kutawadha.
Swali,
Ni ati mtihani, hujazoea, lakini sasa nikapiga tapa mbili tatu nikasikia kidogo, kwa hiyo imekuwa laini kidogo, hivyo hivyo, lakini nika taratibu. Kwa hivyo mami, na wewe usiogope. Saumu ni kitu kidogo tu.
Mungu ni mmoja,
Mungu ni moja.
na ikiomba Mungu mmoja pamoja na tofauti gani na Mungu mmoja?
Itakuwa ndio Mungu ni moja ambaye amekuumba, lakini njia ya kumwabudu yeye wewe mpaka leo haujui. Hakuna Mkristo duniani anaabudu Mungu aliyemuumba, hayupo. Ukimuuliza wewe unaamini Mungu ni moja? Ndio. Aliyekuumba Mungu? Ndio. Lakini ukienda kuabudu, hakuna Mkristo duniani anaabudu Mungu aliyemuumba, hayupo.
Naona ni kama nikijua Mungu najua ninatubu dhambi ambayo niko nayo, na nikafuata taratibu ya Mungu anieleze.
Ndio. Hebu nikuulize, Yesu unamwamini?
Na Mungu ni Yesu Kristo.
Unamkubali?
Nakubali.
Kati ya kanisa na msikiti, Yesu alienda kuomba Mungu wapi?
Alienda hekalu.
Alienda hekalu. Wewe na Biblia nani mkweli?
Biblia.
Asante. Pema hiki huyo. Naomba Rama exchange kidogo hivi.
Ndiyo mwalimu.
Exchange yakaribia maandiko, kaa pande hii. Mama akae hapo, akae hapo ndio angalie maandiko vizuri. Namna hiyo. Haya, hapa sister Telo. Msomee andiko 4:14 Luka.
Luka 4:14 mwalimu.
Nataka Mariam leo akitoka hapa Apate buibui yake safi. Apendeze akae kama mamake Yesu. Mamake Yesu hakuvaa trouser. Hata ukimwangalia kwa picha ambayo mnachora kule mnauza sokoni, hakuna sehemu Mariam amevaa trouser. Amevaa nguo nzuri ya Kiislamu. Soma andiko.
Inasema mwalimu, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote, nchi zote za kando kando.
Aha. Asante. Aha. Aha. Maliza.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Yesu huyo. Aha. Aha. Mpe maiki. Yesu alikuwa akifundisha katika nyumba zinaitwaje? Asante. Sinagogi ni nini?
Sinagogi ni hekalu.
Ni hekalu. Kati ya mimi na wewe nani na Biblia nani mkweli?
Biblia ni ukweli.
Biblia ni ukweli. Walioandika Biblia wakiongozwa Roho Mtakatifu atuambia sinagogi maana yake nini? Mpe muonyeshe hapo.
Sinagogi maana yake,
Walioandika wakiongozwa Roho Mtakatifu, hao waandishi wa Bible wanasemaje?
sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Ehe. Mpe mami. Sinagogi ni msikiti wa kina nani? Kumbe Wayahudi walijenga nini? Yesu alipokuja akawa anaabudu wapi? Ukimwona mtu leo anaabudu msikitini, huwa dini gani? Ukimwona mtu leo Eastleigh anaenda kuabudu msikitini, dini yake gani? Na Yesu kama kawaida yake alikuwa akienda wapi?
Sinagogi.
Ambaye ni nini? Kumbe Yesu alikuwa ni nani? Na wewe unafaa uwe nani? Mariam, na wewe unafaa kuwa nani?
Muislamu.
Kuanzia saa ngapi? Uko tayari? Uko tayari Mariam? Mariam, zungumza na mimi. Kila mtu atabeba mzigo wake. Mnaimba kanisani. Na kila mtu atauchukua perere perere mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana, siku hiyo inakuja. Si unaona vizuri eh? Unaona eh? Kwa hivyo kila mtu mzigo wake wako utabeba peke yako. Kwa hivyo usimsikize yoyote, hapo ni wewe uamue na roho yako. Umenielewa vizuri? Yesu msikitini, mimi na wewe inafaa tuende wapi? Ili tumpendeze nani? Uko tayari? Mariam, uko tayari kumfuata Yesu?
Niko tayari kufuata Yesu.
Uko tayari kumfuata Yesu? Asante. Uende kuabudu wapi?
Sinagogi.
Kama nani?
Kama Yesu.
Hey, kabisa unakuwa Muislamu. Na kuwa Muislamu neno ngapi? Kuwa Muislamu neno ngapi? Mbili tu. Kwa Kiswahili unasema hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja. Naamini ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, unakuwa Muislamu. Tuanze. Haya ndio maneno ambayo niliyasema mimi nikawa Muislamu. Haya. Hebu angalia hapo, mpe kiti na huyo akae hapo. Mwekee kiti pale. Asante, mwekee kiti karibu na Mariam hapo. Hapo mbele kidogo tu. Ehe, hapo. Haya, hebu mpatie kidogo jamaa.
Kwa hivyo swali.
Huyo swali ehe.
Maana Kristo hafai kuwa Mkristo, anafaa kuwa Muislamu.
Mkristo hafai kuwa Mkristo, hafai kuwa Muislamu.
Mbona na ni wana wote wa Mungu.
Asante, swali yake nzuri. Mkristo hafai kuwa Mkristo, anafaa kuwa Muislamu. Ni kweli, kwa sababu Kristo sio dini. Kristo sio dini, ni jina la mtu. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Mkachukua jina lake mkatengeneza dini. Hiyo sio dini, mpaka leo hamna dini. Hakuna dini katika Biblia inaitwa Ukristo, haipo katika Biblia. From Genesis to Revelation hakuna mahali imeandikwa Christianity ama Ukristo ni dini, haipo. Na ikipatikana tunafunga muhadhara saa hii.
Hiyo jina ya Kristo Imaanisha kuwa kutoka dhambi uonyeshwe Roho Takatifu tawale maisha yako, kujua habari njema ya Mwenyezi Mungu.
Aha.
Hapo unaambiwa unakuwa Mkristo.
Asante.
Ili Mkristo, wale ambao wanafuata neno la Mungu wawe wa Mungu, wawe watoto wa Mungu, kama wana wa Waislamu wote ni watoto wa Mungu.
Asante. Aha. Nikusaidie. Sisi ni viumbe wa Mungu, si watoto wa Mungu. Mungu hazai, kazi yake ni kuumba.
Sisi ni kiumbe cha Mungu.
Ehe, sisi ni kiumbe cha nani? Cha Mungu. Neno Kristo ni neno, maanake ni mteule wa Mungu, aliyeteuliwa na Mungu, katukuzwa na Mungu kwa lugha ya Kiebrania. Unanielewa vizuri? Kwa hivyo ukisikia Kristo, hata Mgiriki akija hapo mwambie Ruto ni rais wa Kenya, kwa lugha yake atakwambia ni Kristo, maanake ni kiongozi wenu. Kiongozi kwa lugha ya Kiebrania anaitwa Kristo. Kwa hivyo Kristo maanake ni kiongozi. Unanielewa vizuri? 15:18 wa Korintho wa kwanza. Mama sikiza hiyo. 15 mwalimu. Rama.
Yeah.
Saumu hiyo 15:18 wa Korintho wa kwanza. Twende.
Wakorintho wa kwanza
Hiyo ni ya mama, alafu niongee na kakangu ambaye ameingia hapa sasa hivi.
15
18 wa Korintho wa kwanza.
inasema mwalimu, 15:18
Hiyo ni ya mama tu.
inasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Mpe maiki mama. Bible inasema waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Walipotea.
Na wewe ni nani? Na wewe ni nani? Mpe angalia hii ni Biblia kweli? Haya, naomba mpatie huyu kwanza kakangu hapa. Mpatie maiki huyu, ndio maana kamuondoa huyu mtetelo hapo. Mama. Mama, hiyo ni Bible.
Yes. Hiyo ni Bible.
Inasema waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Sio
Rudia tena. Rudia tena. Najua ukipatiwa maneno ya kusikia na huyo kaka hapo, brother, tumesema kila mtu mzigo wake mwenyewe. Wewe wako umekushinda, kaa pembeni, wacha mama amalize hapo. Aya, Ndiyo.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ndiyo. Mpe mama. Waliolala katika Kristo wamefanyaje?
waliolala walipotea.
Katika, mnanielewa vizuri? 3:19 Qur'ani. 3:19 Qur'ani.
3:19 Qurani, baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
3:19 mwalimu inasema, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Twende. Mpe maiki. Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni
Islamu
waliolala katika Kristo wamefanyaje?
walipotea.
Chagua mwenyewe. Wewe chagua, ni kupotea ama utafuata haki. Wewe uchaguzi ni wako. Mungu amekupatia akili, tumia mwenyewe. Naomba mpatie kaka hapa kabla mama afikirie. Nampatia 3 minutes mama ufikirie, upotee ama upate haki. Chaguo ni lako. Kaka, habari yako?
Nzuri sana.
Wanakuita nani?
Naitwa Amos Juma. Amos Juma.
Amos Juma.
Yeah.
Wewe ni Mkristo?
Yeah, mimi ni Mkristo.
Asante. Ungependa kusilimu bila kulazimishwa na mtu?
Ndio hiyo. Mimi mwenyewe nimejitolea.
Umejitolea.
Yeah.
Mama, angalia hapo wewe mama. Mariam, huyu amekaa hapa amesikiza, akaona hapana, wacha nijitoe kimasomaso nisilimu niwe Muislamu. Sasa sikia vile mtu asilimu, alafu kishamaliza na kuja kwako. Mama, utabakia jina lako Mariam, jina nzuri sana. Amos, kusilimu utarudia baada yangu, sawa eh?
Yeah. Sawa.
Haya Waislamu, this is a golden opportunity Waislamu. Hapo ni wewe Muislamu, rudi kwa Allah. Leta istighfar Muislamu, muombe dua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lako ambalo unalihitaji kwa Allah, mwambie Allah sasa hivi. Mbingu zimefunguka, unaambua omba sasa. Amos, rudia baada yangu, sawa eh?
Sawa.
Sema bismi lahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ni lahi Rahman Rahim. Ashhadu alla ilaha ila Allah ala shahadu
anna Muhammadan Rasulullahi.
ana Muhammadan Rasul
Ashhadu
la shahadu
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
ala ilaha illa Allah la shahadu ana Muhammad Rasul lahi.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Waislamu takbir! Waislamu takbir! Katika hayo maneno Mr. Amos, umekuwa wewe ni Muislamu. Karibu sana katika Uislamu. Katika Uislamu hatuna kwamba wewe umesilimu leo wewe ni grade 4, grade 5, la. Wewe umesilimu saa hii mbele ya Allah, wewe ndio bora kuliko sisi, ama sivyo Uislamu? Kwa sababu wewe Allah amekusamea dhambi zako zote, hauna swali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi tuliobakia tuna maswali mengi, sala yako sijui nini, kwa tisa ukafanyaje, mambo ni mengi. Unaelewa vizuri eh? Lakini mbona cameraman anacheka? Cameraman mbona anacheka? Ana furaha ndugu yako amesilimu. Asante sana. Kwa hivyo Amos, hebu chagua jina nzuri ambayo ungependa.
Chagua ile unapenda.
Yako majina masafi tu. Jina safi ambaye ukiitwa sema, hey, this is my name. Kabla kusilimu nilikuwa Solomon. Ni wazungu hiyo Suleiman, lakini niliposilimu nikasema Stadaf Solomon, nikachukua Isaac. Sasa na wewe chagua jina safi katika Uislamu.
Ile wewe unapenda.
Ya, mimi ningependa kupeana opportunity kwa ndugu zangu, chagulie yenye unaona inakufaa.
Naam. Asante. Hapa chairman amesema tukuite Yakub.
Baba ya Isaka tu.
Baba
Mzee wa kundi amesema Ramadhani.
Mtoto wa Isaka.
Ramadhani hii mwezi ambaye tuko naye, mwezi wa baraka. Haya, mwingine Muhammad achagua. Naam. Ali Kali Mesa Ali. Ali Mia. Ali wai. Ali Fiang.
Ya.
Nenda kununua kanzu hapo siku nyingine, siku ya Eid. Msomali kaniambia, ha? Fianza ikamwambia fian. Msomali mimi nikamwambia maya. Maka Anisa Isaki yo Isaki ngige ngige stadaf Isaki fian wae. Ambia ngige stadaf Isaki wewe. Unaona sisi majina yetu ndio hiyo. Sio kama Hassan Ali Muhammad inaenda hivyo, hapana. Salim tena inaharibika. Isaac ngige inaharibika. Ikisha kutoka huko inaharibika. Haifiki huko.
Nani wewe unapenda? Nani unapenda?
Haya. Naam.
Kamnyang'anya mzae.
Denda hataki kushindwa. Haya. Chagua yako. Aha.
Ya, nimeambiwa nichague Ramadhani.
Ramadhan. Takbir. Ramadhani ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu, ambayo katika mwezi wa 9 huo tunafunga saumu katika mwezi wa 9 ambaye inaitwa Ramadhani. Kwa hivyo kuanzia leo jina yako ni nani? Ramadhani. Hii Amos tunaichukua tunaweka ndani ya box, piga sellotape Jomo Kenyatta Airport, narudishia Trump huko. Kuanzia leo unaitwa Ramadhani,
Kabisa.
Yaani una jina Amos.
sawa?
Sawa, nimekubali.
Njoo huku kwa VIP.
Chukua kitendo.
Mpatie Mariam naye asilimu. Haya Mariam.
Umenikufurisha kufurisha hapa.
Mariam.
Naam.
Sema bismi
Bismillah Rahman Rahim.
Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Al-Sahal ala ilaha illa Allah.
Unakuwa Muislamu eh? Sawa. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Wa hasahadu ana Muhammada Rasulullah.
Turudie tena, ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
Ala ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Nakubali kwa roho. Rudia tena, nakubali kwa roho na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Nakubali kwa na kusema kwa ya kwamba Muhammad mtume wa Mungu.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Mariam, karibu sana katika Uislamu. Yaani mambo rahisi, hakuna kubeba kazi. Jina ni ama ungependa kuchange? Mariam, ungependa kubadilisha manio hiyo? Mimi yangu iko sawa tu. Mariam ni jina ya Kiislamu.
Maria niko sawa, usibadilishe.
Ibaki hiyo hiyo. Takbir. Haya, mpatie maiki huyu. Mpe Ochieng. Ochieng.
Halo.
Sema bismi.
Bado niko na swali. Niko na swali.
Uko na swali? Wala usio na wasiwasi. Utauliza na wewe utasilimu. Wajalio wote ndugu zangu Waislamu walikuwa ni Waislamu. Soma historia. Soma historia. Wewe ushaona Raila ameenda kanisani wewe? Hana jina ya Kikristo. Babake hana jina ya Kikristo. Mzee Kenyatta jina ya Kikristo hana. Uhuru jina ya Kikristo hana. Hawa ni wale watoto walioshika dini ya wazee wao zamani. Walikuwa wote ni Waislamu hao. Kwa hivyo Ochieng, na wewe jina ya Kiislamu unachukua sasa hivi unakuwa Muislamu, wala una kazi. Anasema Osman, eh? Ochieng Osman. Sawa kabisa. Mariam, naomba hiyo Mariam kuja huko akae kiti hapa. Akae na my sister hapo. Aje na kiti akae na dangu hapa. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Waislamu, kuna swali ambayo imeulizwa na Ochieng. Na yeye tuna nia inshallah atakuwa Muislamu. Semeni inshallah. Hana ubishi huyo, ana swali moja sasa kijibu hiyo na mimi nakuwa Muislamu. Nakuja kwako. Waislamu almost kama
Kusoma Mathayo 28 verse 19.
naam.
Usipozaliwa mara ya pili,
Naam.
hawezi ona falme wa Mungu.
Naam.
Sasa lazima uzaliwe mara ya pili ndio utaona falme wa Mungu.
Aha. Ndio. Maana yake
Kuzaliwa kwa mwili ni mwili, kuzaliwa kwa roho ni roho. Kama ulizaliwa kwa mwili,
ndio tueleze hii kuzaliwa mara ya pili maana yake nini?
kuzaliwa kwa mwili ulizaliwa na mama yako.
Tunajua hiyo. Hii kuzaliwa mara ya pili.
Kuzaliwa kwa roho, unazaliwa kwa roho na moto.
Kivipi? Kivipi sasa?
Ulizaliwa na roho na moto.
Kivipi yani tuambie, unazaliwa hivi unachomwa au unafanywaje?
John 12
Enda kwa akili yako. Huyu ako na maandiko zake na akitoa anajua namna ya kuexplain. Wewe ukipatiwa andiko ukiambiwa explain hutaweza because si ya kwako.
hadi 28 verse 19.
So enda kwa akili zako. Nini maana ya kuzaliwa kwa mara ya pili?
Kuzaliwa kwa mwili ulizaliwa na mama yako.
Hiyo tunajua.
Kuzaliwa kwa roho ulizaliwa na roho na moto.
Tueleze hii kuzaliwa kwa roho na moto maana yake nini?
Kama Yesu pia alizaliwa na Roho Mtakatifu.
Kivipi sasa? Na Yesu amezaliwa na Mariamu. Amezaliwa mwanamke kama vile mimi na wewe. Hii mara ya pili sijaona mahali popote Yesu kazaliwa mara ya pili.
Alibatizwa
Aha, kumbe kubatizwa ndio kuzaliwa kwa mara ya ngapi?
mara ya pili.
Wewe umefanyiwa hiyo kazi?
Mimi nimefanyiwa
Umeingizwa ndani ya maji.
ndani ya maji
Asante. Ukazaliwa mara ya ngapi?
mara ya pili.
Kwa hivyo utaenda kumuona Mungu.
Nitaenda kumuona Mungu.
Utaingia katika uzima wa milele. Uko na hakika?
Mimi niko na hakika.
Kweli eh? Haya, mpe tuangalie maandiko nasemaje. 3:11 Mathayo.
Inasema mwalimu 3:11 Mathayo. Inasema mwalimu.
Inasemaje?
Inasema mwalimu.
Twende.
Wakaingia nyumbani.
3:11.
Niko hapo mwalimu.
Mathayo.
Niko hapo mwalimu. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba.
Aha. Aha. Sikia, anasema mimi na hiyo ni Yohana.
Nawabatiza watu kwa maji kwa ajili ya toba,
bali yeye ajaye nyuma yangu
lakini yeye ambaye ni Yesu ajaye nyuma yangu yuko na nguvu kuliko mimi Yohana, wala
ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Asante.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Yeye Yesu na mpe maiki. Yesu ambaye unamwamini wewe, tunaambiwa na Yohana alitumia nini kuwabatiza watu?
Yesu
Yohana alitumia nini?
maji,
Asante. Yohana akatuambia Yesu akija anatumia Roho Mtakatifu na swali, wewe katika hizi mbili umetumia gani?
moto.
Maji na Roho Mtakatifu na moto.
Mimi niliwekwa ndani ya maji
Ambaye ni ubatizo wa nani huo?
wa Yohana.
Na Yohana asema Yesu akija ubatizo wake ni wa nini na nini?
Roho Mtakatifu na moto.
Wewe ni mfuasi wa Yohana ama wa Yesu?
Mimi ni mfuasi ya Yesu
Na Yesu ubatizo wake ni wa moto na
na Roho
kwa hivyo unafaa uingizwe kwa moto na Roho nani?
Mtakatifu.
Uko tayari? Tuitishe mokibiriti hapa. Yesu
Yohana alibatizwa na
anatumia nini?
maji,
Maji. Na wewe kama Mkristo umepaswa kupitia nini?
Roho.
Roho kwako imetumika nini?
Mimi wakati wa Pentecost Roho ilishuka,
Kabla ya Pentecost, nauliza wewe ubatizo wako umetumika nini?
niliwekwa ndani ya maji,
Asante. Na Yohana alikuwa anaweka watu ndani ya nini?
Ya maji.
Kabla aondoke akasema kuna nani anakuja kabla baada yake ambaye atawapandisha watu kupitia nini na nini?
Yesu, moto na Roho Mtakatifu.
Swali yako ni ya Yesu ama ni ya Yohana?
Yohana alisema ule atakuja nyuma yake.
Nauliza hivi, ile imetumika kwako ni ya Yohana ama ni ya Yesu?
Yesu alikuja baada ya Yohana ndio alianza mambo ya ubatizo.
Nakubali. Yako imetumika ya Yohana au ya Yesu?
Ilikuwa ya Yohana ndio anabatiza watu na
Kwa hivyo inatakiwa ili umwamini Yesu ubatizo wa nani?
wa Yohana,
Wa nani?
wa Yesu,
Unajua ubatizo wa Yesu ni gani?
moto na Roho Mtakatifu.
Wewe hujui maana ya moto, hujui maana ya Roho Mtakatifu. Ngoja nikufundishe leo. Mara nyingine ukifundishwa maana ya Roho Mtakatifu na moto uelewe. Mpe huyo. Yohana 15:3 kwanza tuanzie hapo.
Yohana 15:3 inasema, 15:3 mwalimu inasema, nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno
3. Inasemaje? Lililo
nililowaambia.
mpe. Yesu asema mmeshakuwa wasafi kwa sababu ya nini?
Ile neno niliwaambia,
Kwa hivyo watu wa Yesu wanakuwa safi kupitia nini?
neno
Hiyo neno unaijua?
kuhubiri neno
Hiyo neno inafanya watu kuwa nini?
wasafi,
Hiyo neno unaijua?
kuhubiriwa.
Na si kweli. Mpe huyo nikwambie neno gani nafanya watu wasafi. 13:7 Yohana. Twende. 17:3 Yohana, tumalizie hapo.
17:3 Yohana.
Neno ndio hiyo. Yaani ukishatamka haya maana ushakuwa clean, ushakuwa msafi. Wewe na mwalimu wangu.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Ukitaka kupata uzima wa milele, eternal life ya milele kabisa, hautakufa milele. Ukiingia kule utafurahia maisha yako yote. Huo uzima ukiutaka ni wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Huyu aliyesilimu hapa tumemwambia aseme Mungu wa pekee na wa kweli.
Wa kweli, na Yesu uliyemtuma.
Maliza andiko. Huyu aliyesilimu mama tukamwambia na aseme Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu, unakuwa clean, unakuwa msafi. Ndio Yesu asema mmekuwa wasafi kwa sababu ya neno, sio kutiwa ndani ya maji ushindwe katika jina langu.
Na kama Wakristo wanaweka watu ndani ya maji, hiyo ni
Hiyo ni kosa. Mpe maiki huyu mwalimu. 56 Yohana, ngapi? Yeremia 56 Yeremia. Hiyo ndio kosa lao.
56 kitabu ni cha Yeremia.
Ukisikia kiongozi yote akikwambia na kutia ndani ya maji ili uokoke, huyu anakutupanisha. Soma andiko usikie.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Mungu mpaka amefikia mahali analalamika, asema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao.
wachungaji wao wamewapoteza.
Mpe maiki. Umesikia hayo maneno? Kwa hivyo kama umetiwa ndani ya maji na mchungaji ati umeokoka, anakupeleka motoni. Ubatizo wa Yesu ni Roho Mtakatifu na moto. Wa Yohana ndio ulikuwa wa maji.
Na Yohana ndio alipewa kipawa ya ubatizo.
Wakati wake. Na alipoondoka kaachia kazi mamlaka Yesu. Baada ya Yesu kuondoka, mamlaka baki Nabii Muhammad. Kwa hivyo ili upate peponi hiyo mpaka uwe Muislamu na useme la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, la sivyo jikoni. Na ukisikia jikoni sio kuchukua chips. Fungua rafiki yangu.
Sasa waje niko na swali lingine.
Uliza rafiki yangu.
Sasa tuseme kanisa na hekalu, nani ataingia mbinguni? Kwa sababu kanisa, umejua kanisa ya Mungu ni roho yetu.
Haya, nikusaidie kwanza, nikusaidie kitu. Tunapozungumza kanisa, kwa mujibu wa maandiko, kanisa ziko aina mbili. Kuna kanisa jengo na kuna kanisa mtu. Unaelewa vizuri eh?
Kanisa jengo ni mahali watu wanakutana kuabudu Mungu.
Hiyo ni jengo, sawa eh? Na hekalu ambayo umezungumzia, hekalu ni moja tu aliyojenga Nabii Suleiman ambaye inapatikana Palestina mpaka leo lipo, ni msikiti wa Waislamu wanaabudia mpaka leo. Ndio Wayahudi kuwapiga wa Palestina. Huyo ni msikiti wenye historia Nabii Suleiman ambaye aliujenga mpaka leo hupo. Kwa hiyo unapozungumzia hekalu, maana unazungumzia msikiti wa Kiislamu uliojengwa Suleiman. Wanaita hekalu, lakini msikiti mpaka leo uko Palestina. Yesu aliabudu ndani.
Sasa kusoma Mathayo 16 verse 19. Anasema Yesu alimwambia Yohana, kwa jengo hii utajenga kanisa langu.
Hiyo ni Petro, sio Yohana.
Petro
Akamwambia wewe ndiwe mwamba na juu ya mwamba huu utajenga kanisa langu. Wewe ndio nini?
mwamba.
Hebu isome 16:18. Andiko nzuri sana. 16:18 haraka haraka. Tufungie hapa.
Kitabu gani mwalimu? 16.
18.
Kitabu gani mwalimu?
Mathayo
16.
18.
Niko hapo mwalimu.
Nasemaje?
16:18 inasema mwalimu, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Ndiyo. Patia maiki. Ndio hiyo. Andiko ndio hiyo eh? Yesu anasema na juu ya mwamba huu nitajenga.
Kanisa langu.
Anamwambia nani?
Petro.
Petro. Hapo hapo 23.
Inasema mwalimu 23, akageuka akamwambia Petro,
Huyo Yesu akageuka mwambia Petro.
nenda nyuma yangu Shetani.
Nani? Mpe maiki. Kumbe Yesu akamwita Petro nani?
Sasa
Na kanisa imejengwa juu ya nani?
na Petro.
Ambaye ni nani? Ochieng, kanisa imejengwa juu ya nani?
Umejua Petro ndiye alikana Yesu.
Ndiye alimkaa, ndio maana Yesu akamwita nani?
Sasa
Na kanisa ikajengwa juu ya nani?
na Petro
2:11 Ufunuo. Namaliza hapo. 2:11 Ufunuo. Twende.
Inasema mwalimu, yeye aliye na sikio
Now, kama Ochieng uko na sikio
na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
ili anaambia mpe maiki. Roho Mtakatifu anaongea na nini?
anawaambia kanisa.
Na wewe unaabudu wapi?
Kanisa.
Twende maliza, naambiwa ni makanisa, twende.
Yeye ashindaye atapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Asante.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Twende. Ndiyo. Wenye maliza. Penye nini? Mpe. Kiti cha rais wa Kenya kiko wapi? Ochieng.
Kiti cha rais wa Kenya kinapatikana wapi?
Welcome.
Rais wa Kenya? State House. Kiti cha bwana mkubwa Shetani, Biblia imesema kiko wapi?
Kanisa lililoko Pergamo.
Toto.
Uongo hiyo.